Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lil alamin, sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sadatul kiram, ayuha almubarakun, assalamu alaykum jami'an wa rahmatuhu wa barakatuh. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuba liman shaghalahu aibuhu an uyubi nnas, amefuzu yule ambaye ameshughulishwa na kasoro zake na aibu zake, kisha akawachana na aibu za watu, akawachana na kasoro za watu. Tuba, amefuzu na hongera kwake yule ambaye ameshughulishwa na aibu zake akawachana na aibu za watu. Kisha Mtume anaongeza katika hadithi nyingine kwa kusema, min husni islami lmari tarkuhu ma la ya'nih, katika ubora na wema wa Uislamu wa mtu ni kuachana na yale yasiyomhusu. Naam, da' ma la ya'nik washtaghil fima ya'nik, wachana na yasiyokuhusu, tengeneza mambo yako, tengeneza yanayokuwa na faida kwako, jitengenezee akhira yako. Wachana na qilin wa qal, na kutazama fulani yukoje, fulani yuko hivi, fulani ana hiki, fulani hawezi hiki. Haya yatakupukutishia thawabu zako na utajikuta katika hasara kubwa yaum alqiyama. Na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mafundisho ambayo yana faida kwetu sisi, tutakwenda kupata faida yake kesho siku ya Kiyama, kwani Mtume anasema ad-dunya mazra'atul akhirah, hapa duniani ukitenda mema ndio shamba lako, na kesho kuvuna kwako ni kujipatia pepo ya Allah ambayo ni sil'atun ghaliyah, ni bidhaa iliyokuwa ghali mno. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.